Confirmed Rigathi Gachagua atakuwa kwa ballot 2027, lakini kabla tufike hapo, Amri Jeshi alikuja akasema Gachagua hajasoma, si ndio? Sasa leo Gachagua amekuwa na mjibu. Gachagua anasemaje? Amri Jeshi ni mtu amesoma sana, na Gachagua akaenda ahead kutuambia zile vitu amesomea. Kitu ya kwanza, Amri Jeshi ako na PhD in lies and deception, ako na masters in corruption, theft and bribery, ako na bachelor's degree in abduction, extrajudicial killings na bado shoot to kill orders. Ako na diploma ikikam kwa mismanagement and destruction of working institution. Na kumalizia sasa, ati Amri Jeshi ako na certificate kwa wash wash, tribalism na ikikam kwa dividing Mount Kenya. Sasa tukirudi mazee kwa ile story tulianza nayo, usikii saa mazee confirmed Gachagua atakuwa kwa ballot, na yeye anasema once amechukua presidency, yeye hata hana mapromises mingi yo ati atafanya hii, atajenga mabarabara, ati atafanya hii. Anasema goal yake itakuwa ni moja, kurudisha hii nchi mahali penye Kibaki alikuwa ameiacha. Unakumbuka mazee hadi akisweariwa in kama deputy president pale hivyo Kasarani alisema ngae ni aje mbele Uhunye kwanza, this country lazima irudishwe mahali penye Kibaki alikuwa ameiacha. Sasa mazee, unajua nyinyi ndio wapiga kura. Aya, Gachagua anasema apata hata akirudishanga, yani akirudishanga nchi mahali penye Kibaki alikuwa ameiacha, anasema tu akiingia hivi day one housing levy inaondolewa. Anasema akiingia hivi zile story za shoot to kill orders, zile za Murkomen zinaondolewa, zile za amri jeshi za kushoot watu miguu zinaondolewa. Unasikia mazee, sasa ikikam kwa story ya ukora hapa hivi Kanairo, unajua mazee Kanairo juu imekuwa tu nalala mteja, hata si Kanairo, tuseme tu ni security imekuwa down, tuseme umekuwa unachekingi makarao wanakuja wanashika vijana wengi, wanasema sasa wameshika wezi. Kama juzi walisema Kanairo wameshika vijana karibu Rwabe, watu wa Kilimani Rwabe ni 200. Okay, achana kwa kapati, si important. Sasa mazee Gachagua anasema ati hawa wakora ni as a result of mapoliticians kutumia magoons. So wakati hakuna vitu kama maandamano zenye saa magoons wanaweza kuja kuzoza, sasa inabaki wameiba sasa times kama hizi. Unasikia saa mazee vile ni kunare.